Rais mteule William Ruto amemteua spika wa bunge la taifa anayeondoka Justin Muturi, mwakilishi wa wanawake wa kaunti ya Uasin Gishu Gladys Shollei na katibu mkuu wa chama cha UDA Veronica Maina kuwa wawakilishi wake kwenye kamati ya mpito wa afisi ya rais. Watatu hao watashirikiana na mkuu wa utumishi wa umma Joseph Kinyua anayeongoza kamati hiyo na mawaziri wengine kadhaa.
I, Wafula Chebukati, Chairperson of the Independent Electoral and Boundaries Commission, hereby declares that Ruto William Samoei of ID number 6847208 has been duly elected as the president.
Katika kujiandaa kuchukua wadhifa wa urais, Rais mteule William Ruto amewateua wawakilishi watatu kwenye kamati ya mpito wa afisi hiyo. Spika wa bunge la taifa anayeondoka Justin Muturi, katibu mkuu wa chama cha UDA Veronica Maina na mwakilishi mwanamke wa kaunti ya Uasin Gishu Gladys Boss Shollei watamwakilisha rais mteule kwenye kamati hiyo. Majukumu ya kamati ya mpito wa afisi ya urais ni pamoja na kufanikisha mchakato wa kukabidhi mamlaka kutoka kwa rais hadi rais mteule, kuhakikisha ulinzi na usalama wa rais mteule, kuandaa wafanyakazi na vifaa hitajika kwa ajili ya rais mteule, kuandaa maafisa husika wa serikali kumtaarifu rais mteule, kufanikisha mawasiliano kati ya rais na rais mteule, kutayarisha mipango ya sherehe ya uapisho na kutekeleza wajibu mwingine unaoambatana na majukumu ya kamati hiyo. Kamati hiyo inayoongozwa na katibu wa baraza la mawaziri ambaye katika muktadha wa mwaka huu wadhifa huo unatekelezwa na mkuu wa utumishi wa umma Joseph Kinyua, mwanasheria mkuu Kihara Kariuki, waziri katika wizara inayohusika na masuala ya usajili wa watu na uhamiaji Dr. Fred Matiang'i, katibu katika wizara ya usalama wa kitaifa Dr. Karanja Kibicho, katibu katika wizara ya fedha Julius Muia, katibu katika wizara ya mashauri ya nchi za kigeni Balozi Macharia Kamau, katibu wa habari Esther Koimet, katibu katika wizara ya ugatuzi Mika Powon na katibu katika wizara ya turathi za kitaifa na utamaduni Josphat Mukobe.
Tukufu Kenya tunayoipenda.
Usalama wa rais mteule na naibu wake uliimarishwa mara tu baada ya kutangazwa kwao. Lakini je, mamlaka ya rais mteule ni yapi? Kifungu cha 11 cha sheria kuhusu mpito wa afisi ya rais kinasema kuwa rais mteule kwa mashauriano na kamati hiyo kutekeleza maandalizi hayo pale panapohitajika kwa ajili ya kuchukua uongozi. Rais mteule katika utekelezaji wa maandalizi hayo chini ya kipengee cha kwanza anaweza kupitia maandishi kutafuta habari hitajika kutoka kwa afisa wa utumishi wa umma kama rais mteule pale inapohitajika. Afisa wa utumishi wa umma anayepaswa kutoa habari hizo chini ya kipengee cha pili anapaswa kutoa habari zinazohitajika bila kukawia. Afisa wa umma anayekaidi kipengee hicho atakuwa ametenda kosa na anaweza kuadhibiwa kwa kufungwa ama kutozwa faini isiyozidi shilingi milioni 1 ama kuhukumiwa kifungo kisichozidi miaka 2 gerezani ama kutumikia adhabu zote mbili.
Habari njema kwa Wakenya wote.
Kamati hiyo itakutana hivi karibuni huku muungano wa Azimio la Umoja ukitafakari hatua yake ya kuwasilisha rufaa kwenye mahakama ya juu kupinga matokeo ya uchaguzi wa rais.